Zungumza mara nyingi. Mimi niondoke kwa kuwapa neno moja. CCM inategemea sana uoga wenu ili kuendelea kubaki. Mkiendelea kuwa waoga, msitegemee kama tutawatoa CCM hapa Mapogolo. Wao pamoja na mambo mengine yote wanaamini nyinyi uoga wenu ndiyo mtaji wao. Kwa mtu mwenye akili timamu, huwezi ukawa mtoto wako amekamatwa kisa chakula, lakini bado ukaendelea kuogopa CCM. Mna watu wa ushuru hapa, ni manyanyaso, watazungumza viongozi wangu, lakini wanajua uoga wenu, mtaendelea kuwachagua. Niwaombe watu wa Kapunga, kuna mwaka hapa tumewahi kufanya uchaguzi wa serikali za mtaa, tunatamani turudishe nguvu ya miaka ile. Nyinyi hapa CCM wamewahi tangazwa kwa mabomu, tukirudisha ile spirit wataacha kuwaonea. Na mimi kwa sababu niko Chimala hapa, kwa sababu niko Chimala hapa na ndio nyumbani, sisi tumesema uchaguzi huu tutakwenda kupambana na CCM kadri watakavyokuja. Tukija hapa tunachohitaji vijana, vijana mpo? Vijana mpo? Tukija hapa tunataka tuunganishe nguvu na vijana, kwa sababu mimi ni kijana mwenzenu. Tunataka tujue yule mtendaji wenu wa kata anaitwa nani? Ngovano si nani? Kama wanaweza kutuzidi nguvu vijana wote wa Kapunga. Tujiandae, tuko imara. La mwisho, umwaka ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Tuache stori za kusema siasa hazituhusu. Sisi vijana ndio tunaoathirika na mabadiliko kuliko mtu yoyote. Bodaboda wanapiga watu gani? Bodaboda wanapiga watu gani? Pawatila wanaendesha watu gani? Hizi kazi za kupanda wanafanya watu gani? Leo tumetoka sisi Chimala, kuna pawatila 12 zimekamatwa. Kundi kubwa ambalo tumelikuta pale ni vijana. Kwa hiyo tuombe vijana wenzangu, tuhamasike, tukajiandikishe kupiga kura, tuwatoe CCM, tukabidhi watu wanaoweza kuwa na huruma na watu wa Kapunga. Asanteni sana.